Halo, karibu tena katika chaneli yetu E&G Technology. Tumeahidi kukushirikisha
Servisi zetu tunazokuwa tunatoa na namna ambavyo tunaweza kukusapoti ufanisi wa utendaji kazi wako. Siku ya leo na present kwenu mfumo wa uchakataji wa matokeo ya wanafunzi, na hii pati ni kwa ngazi ya shule za msingi. Baada ya uchakataji huo inafanya mchakato mzima mpaka kutoa report form kama inavyoonekana hapa. Hii ni report form ya mwanafunzi ambayo inaonyesha matokeo yake. Muhula ni muhula wa kwanza, mwaka huo, jina la mwanafunzi, darasa analosoma na masomo yote aliyofanya huyu mwanafunzi, ikionyesha alama, daraja na nafasi pamoja na maoni kwa kila somo kama inavyoonekana hapa kwa kila somo. Then mfumo huu unakuonyesha hapa chini kwamba huyu mwanafunzi amekuwa mwanafunzi wangapi katika wanafunzi wangapi darasani, na kama uliainisha pia tabia ya mwanafunzi huyu itakuonyesha pia tabia ya mwanafunzi kwa ujumla, inakuonyesha hapa. Lakini pia kuna information zingine zinazomhusu mwanafunzi huyu wakati wa kufunga shule, kama tarehe ya kufunga shule na tarehe ya kufungua shule. Lakini pia kama wanafunzi hao watakuwa zamu katika tarehe fulani inakuonyesha. Imradi tu kwamba utakuwa umeseti mahali ambapo tutaona tutakapokuwa tunapitia kwenye mfumo, lakini inakuonyesha hapa pia tarehe ambayo mwanafunzi ataenda zamu shuleni. Na kama tunavyojua kwamba report form hii inatumwa kwa mzazi, hivyo mzazi akisoma report form anaweza akapata taarifa hasa na halisi kutoka kwenye shule ya mwanafunzi mtoto wake anaposoma, hata ikionyesha tarehe ambayo mwanafunzi huyu ataenda zamu, ili kusudi kwamba kuelewa kwamba mwanafunzi asiweze kumdanganya mzazi kwamba sikuwa nyumbani, nilikuwa zamu. Hii inaonyesha kila kitu. Lakini hii report form ikiprintiwa inakuwa inabaki, yani hii mfumo unakuwa umeprocess ili zoezi zima kiasi kwamba ukiprinti kama inavyoonekana hapa, ukiprinti inabaki tu sehemu za walimu wa masomo husika kusaini pamoja na signature ya mwalimu wa darasa na mwalimu mkuu. Kwa hiyo zoezi linakuwa rahisi kwa sababu hiki kitu kinafanywa na mfumo kwa ujumla kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo hii ndio tunayo present kwako leo. Huu mfumo tuna present kwako leo namna ambavyo una operate.
Okay, huu mfumo uko kama hivi. Hapa mwanzoni tuna sheet ambayo ina template ya report form ya mwanafunzi. Katika hii template, hii template itakuwa inavuta matokeo ya mwanafunzi kutoka sehemu nyingine kama tutakavyoona. Kwa hii template haiguswi.
Hii template itatumika tu pale ambapo matokeo yatakuwa yameshakamilika, hivyo unataka kuona report form ya mwanafunzi. Na hapa kuna shiti kama hii ambayo inabidi uweke wanafunzi, list ya wanafunzi wote katika darasa husika, na huu mfumo utakuwa una operate as per class kwa darasa husika. Kwa hiyo kama hapa tutakuwa tuna list ya wanafunzi wa darasa la saba, unabidi uwe na list ya wanafunzi wote darasani ambao watahusika katika huu mchakato mzima wa matokeo husika. Na ukiachilia hii list ya wanafunzi, tuna shiti nyingine hapa ambayo yenyewe itakuwa ina hold matokeo ya jumla kwa wanafunzi, ambapo hapa utaona inakuwa ina majina ya wanafunzi, ambayo haya majina yenyewe inavuta kutoka kwenye hii shiti yenye orodha ya wanafunzi wote. Hii majina hayaandikwi hapa, hapa yanavutwa yanakuwa kama address, ikiwa na maana kwamba ukija ukibadilisha jina la huyu mwanafunzi hapa, ukija ukibadilisha jina la huyu mwanafunzi huku, ina reflect na kuleta mabadiliko huku. Kwa hiyo hii inafanya reference kutoka kwenye ile sheet inaonyesha list ya wanafunzi. Lakini hapa tunayo masomo yote ambayo wanafunzi hawa wanasoma.
Kama tunavyoona kwenye hizi column zimejipanga. Lakini yanapoishia hapa tuna jumla kwa maana kwamba kila somo namna ambavyo mwanafunzi atakuwa amepata marks atakazokuwa amepata katika kila somo, hapa inakuletea jumla kwa ujumla. Alafu hapa inatafuta wastani. System yenyewe inafanya. Hapa inatafuta wastani na hapa inatafuta daraja. Huyu mwanafunzi amepata daraja gani kulingana na wastani aliyopata. Lakini hapa pia mfumo huu unatafuta nafasi kwa mwanafunzi husika. Mwanafunzi amekuwa mtu wangapi kulingana na matokeo yake aliyopata. Hapa si mfumo wenyewe unatafuta nafasi mwanafunzi aliyopata katika darasa. Lakini pia hii sheet hatuijazi. Hii sheet pia inapokea matokeo kutoka kwenye sheet ya kila somo husika. Kwa kama hapa tunaona hii sheet yenyewe hatutajaza chochote, na hata kama hapa hatutajaza chochote, yenyewe itapokea kutoka kwenye sheet za masomo husika. Kwa mfano hapa tuna sheet ambayo ni sheet ya matokeo ya somo la hisabati. Hapa tuna shiti ya matokeo ya somo la English. Masomo yote hapa tunaona kila shiti moja kivyake vyake. Kwa hiyo kila mwalimu wa somo atakuwa akiingiza matokeo yake katika somo lake husika. Akishaingiza haya matokeo yanakuja kuingia huku katika hii shiti, ambayo hii shiti haitaingizwa chochote na mwalimu. Hii shiti yenyewe inajaa kutokana na matokeo yanavyoingizwa kwenye hizi shiti za masomo moja moja. Kwa sasa utaona hapa kwa mfano tukiandika hapa kwenye hesabu, na katika kila shiti utaona hii shiti pia yenyewe ina formula ambazo zina calculate, zinatafuta daraja katika somo husika, nafasi katika somo husika na maoni kwa somo husika. Kwa mfano kama hapa katika somo la hisabati nikaanza kuingiza marks kwamba mwanafunzi labda amepata 45, na hizi marks zinakuwa out of 50, zinakuwa chini ya 50 kwa shule za primary. Kwa kama huyu mwanafunzi nikasema amepata marks 45, nikaingiza huyu labda amepata marks 30, huyu akapata marks 40, huyu akapata marks 30, huyu akapata marks 20. Unaona inakuwa ina calculate daraja kulingana na marks alizopata mwanafunzi, lakini pia inaonyesha na nafasi katika hayo masomo, nafasi katika hilo somo, nafasi aliyopata huyo mwanafunzi. Lakini pia ina print out na maoni kulingana na namna ambavyo huyu mwanafunzi amepata marks alizopata. Kwa mfano kama hapa 45 tunaona kabisa kwamba hii ni A, na A hii huyu ndo mwanafunzi wa kwanza. Nilipokuwa nilipoingiza 30 ikatambua kwamba ni mwanafunzi wa pili, lakini nilipoingiza 40 yenyewe ikabadilisha kwamba 40 ndo inafuata 45 kabla ya 30. Kwa hiyo unaona ina arrange kwamba ni moja, wa kwanza, wa pili, alafu watatu wamefungana wawili wamepata 30. Yenyewe inatambua kabisa wanafunzi wakifungana wawili kama ni namba shufwa. Kama ni namba shufwa tunasema wanafunzi wakifungana wawili inatafuta average. Hapa imeweka 3.5, 3.5, lakini kwa kuwa wamefungana wawili hakuna namba 4, inaenda namba 5. Hii mfumo unasimamia hilo. Hata kama akitokea wamefungana tena watatu, hata kama akitokea watatu hapa akawa amepata 30, utaona ina calculate wote hao watatu wamepata 30. Ukitafuta average ya position walizopata hawa 30, 30, 30, hawa watatu unakuta wote wamekuwa wanne. Kwa hiyo baada ya wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, wa kwanza na wa pili, then watatu, wa nne na watano wamefungana. Ukitafuta average unapata ni 4. Hao wote wanakuwa na nafasi ya 4, alafu panakuwa hamna 5, inaenda kuendelea namba 6. Kwa hiyo ukimaliza hii unapoendelea kujaza, ukumbuke nilisema unapoendelea kujaza huku kwenye hii sheet ya matokeo ya jumla inaingiza yenyewe zile marks tunazo zijaza kule kwenye somo husika. Hisabati unaona hapa imefeed, na inapo feed inaendelea kucalculate na huku jumla kwa haya masomo inatafuta jumla. Jumla mpaka hapa sasa hivi ni 45, huyu amepata 45. Na hapa ina calculate wastani, ina calculate daraja, lakini pia inatafuta na nafasi kwa somo. Ninavyoendelea, kwa mfano nikija tena somo la English nikaingiza hapa, amepata mfano 30, akapata 20, akapata 10, akapata 18, akapata 40. Na hapa lile zoezi linafanyika ikitafuta daraja, nafasi na wastani. Lakini pia kadri zoezi linavyoendelea ndivyo ambavyo hii sheet inaendelea kujaa. Utaona hapa Kiingereza ambao ni ile English, utaona hapa Kiingereza na yenyewe inajaza, lakini huku inaendelea kutafuta na huku inaendelea kucalculate jumla, wastani, daraja na nafasi.
Kwa hili zoezi linaendelea kwa masomo haya yote yote. Utakapomaliza kujaza masomo haya yote, utakapomaliza kujaza masomo haya yote, utakapomaliza kujaza masomo haya yote, kinaonekana kitu kama hichi. Ni shiti ambayo imejaa. Hii shiti ambayo hii shiti tunasema inatokana na hizi zilizojazwa huku. Utaona huku kwenye somo la hisabati zimekuwa zimejazwa marks zote na imefanya calculation ya daraja, nafasi na maoni, ikamaliza yote haya masomo yanakuwa yameshajazwa. Then hii yanapokamilika haya, unakiona kitu kama hichi kinachoonekana hapa. Ni shiti ambayo ina matokeo yote, na hapa inakuwa imetafuta jumla kwa masomo yote husika ambayo mwanafunzi amesoma, lakini hapa inakuwa imetafuta wastani, hapa inatafuta daraja. Ili daraja ni daraja kwa jumla, sio daraja kwa somo moja. Inakuwa ni daraja kwa jumla, wastani aliyopata, amepata wastani wa daraja gani. Lakini pia hapa ina calculate nafasi kwa ujumla. Sasa katika matokeo ya jumla, nafasi mwanafunzi amekuwa wangapi darasani. Hii sheet itaonekana kama hivi. Baada ya kuonekana kama hivi, tunataka mfumo huu ukamilike mpaka kutengeneza report form ya mwanafunzi. Sasa kuna ile sheet ya report form ambayo nilionyesha mwanzoni, ambayo itakuwa inavuta matokeo kutoka hapa. Hii tunaona, na ukiscroll hapa utaona kabisa mwanafunzi wa kwanza ni huyu, amepata wastani wa 36.7 ambayo ni B, mwanafunzi amekuwa wa kwanza. Lakini uzuri wa huu mfumo ni kwamba nitakapofanya mabadiliko popote pale katika somo lolote husika, labda mwanafunzi amekuja akaclaim kwamba marks ulionipa sio, nikafanya mabadiliko sehemu yoyote, inakuja kureflect changes huku. Unakuwa huna muda mwingi, hauhitaji muda mwingi kufanya reprocessing. Inakuwa yenyewe inafanya recalculate, ina recalculate. Kwa mfano nimesema hapa huyu mwanafunzi alichukua nafasi ya 24, alipata 30 30 kwenye hisabati na Kiingereza. Nikija hapa nikasema hisabati huyu mwanafunzi labda alipata 50 50, nikabadilisha, tayari huyu hapa anakuwa wa kwanza, kwa sababu 50 tunasema ndo max ya to the peak, max ya juu 50. Hapa inabadilika. Nikija nikabadilisha na hapa kwenye English nikasema mwanafunzi yule pale juu alipata 45. Utaona hii inabadilisha A vizuri sana, nafasi 4.5. Nikirudi huku kwenye matokeo ya jumla utaona hii 50 na 45 zimebadilika. Alafu ile nafasi kutoka kwenye wa 24 inabadilisha yenyewe, unakuta ameshafika nafasi ya 8 na daraja limekuwa ni B badala ya C na wastani umekuwa umebadilika. Kwa hiyo unaona mfumo unakuwa rahisi kurahisisha kazi mno, huhitaji kutumia kichwa, tayari mfumo unafanya kwa ajili yako. Sasa tukitoka hapa baada ya matokeo tunakuja kuangalia report form. Lakini kabla ya report form, ukihitaji kwamba report form yako ionyeshe pia tarehe, ionyeshe taarifa za shule husika, utaona hapa kuna sheet ambayo inaonyesha jina la shule, ambayo ile sheet kule itavuta kutoka huku. Lakini pia tuna taarifa za darasa. Taarifa za darasa zikionyesha muhula, mwaka, idadi ya wanafunzi, ambayo hii idadi ya wanafunzi ina calculate kutoka kwenye hii sheet inayoonyesha idadi ya list ya wanafunzi. Kwa hiyo itahesabu huku ndipo italeta huku kwenye hii idadi ya wanafunzi. Kwa maana kwamba wanafunzi wakiongezeka pale hii itabadilika. Lakini pia tarehe ya kufunga shule tutaiandika hapa ili kusudi katika kila ripoti fomu ya mwanafunzi ichukue kutoka hapa. Lakini pia tarehe ya kufungua shule tutaiandika hapa. Lakini pia ili darasa lina mkondo A, B, C na D tutaonyesha hapa. Tarehe za madarasa haya kuwepo zamu tunaziandika hapa ili kusudi ripoti fomu ivute kutoka huko. Tunaziandika hapa. Lakini pia ukiachilia huko, kadri mwalimu wa darasa au walimu husika wa masomo watakavyokuwa wakiangalia mwenendo wa wanafunzi, watakuwa wakijaza hii sheet inayoonyesha tabia za wanafunzi, maana watakuwa wanafahamu wanafunzi wao. Kwa maana kwamba pale ambapo report form itakuwa inaonyesha tabia ya mwanafunzi, itakuwa inachukua kutoka huku kwenye hii sheet ambayo tayari itakuwa imeshaingizwa tabia zote za wanafunzi kulingana na mienendo ambayo wanafunzi wanayo wanapokuwa shuleni. Kwa hiyo sasa tukirudi hapa kwenye report form, hii report form kama tulivyokuwa tumeiona, nimeiweka katika namna rahisi. Ni report form itakuwa inavuta Matokeo ya mwanafunzi husika kule. Na hii mimi nimerahisisha hapa kwa kusaidia kusearch kwa namba, zile index number. Wakati mwingine tunaweza tukawa tuna search kwa jina la mwanafunzi, lakini kuia rahisi kazi ya kuprint, tumeweka hapa kwamba uta search kwa namba. Nikiandika namba moja hapa nika enter, tayari report form hapa inaonekana hii ni huyu ni Abdul Abbas Ramadhani, ni wa mkondo A. Matokeo yake ni haya kwa kila somo, na inaonekana na nafasi yake ni 8 wa 8 katika wanafunzi 30, na kila kitu kinakamilika, inabaki kuprint. Lakini nikija hapa nikasema nataka nikawa nabadilisha hapa mbili, nikawa nabadilisha hapa mbili, utaona hii inakuja ya mtu mwingine tena, inakuja ya mtu mwingine tena hapa, inakuja ya mtu mwingine, inakuja ya mtu mwingine hapa ambaye ni Alfred Emmanuel Doto. Unaona matokeo yake. Nikiprint namba 5, nikiselect namba 5 nikaenter, unaona hapa ni Aquilini Justin Silayo na matokeo yake. Nikiweka namba 10 hapa nikaenter, unaona inavuta matokeo ya Anna M Maiga. Kwa hiyo na mkondo C na matokeo yake kwa jumla hapa amekuwa mtu wangapi katika wanafunzi wangapi ambao ni darasa hilo hilo la wanafunzi 30. Kwa hiyo unaona hii inakuwa kazi rahisi. Ninapoandika tu namba hapa, ninapoandika namba tu hapa nikaweka namba 1 nikaenter, kinachobaki ni mimi kuprint. Nikiprint hii document itaonekana kama tunavyoona hapa. Iko printed, itaonekana kama tunavyoona hapa. Ni report form ya mwanafunzi ambayo tukiprint tunabaki tu na zoezi la kusaini. Kwa hiyo kwa namna hii utakuwa umerahisisha sana kazi ya kuchakata matokeo ya wanafunzi. Ni zoezi ambalo kazi iliyopo ni wewe kuingiza tu marks. Ukishaingiza tu marks huku, zoezi la kutafuta jumla, kutafuta wastani, kutafuta daraja kwa kila somo, lakini pia kutafuta jumla ya masomo yote, kutafuta daraja kwa masomo yote na wastani na nafasi, mfumo wenyewe unafanya. Yeah.
Kwa kusema hivyo, hivyo ndivyo mfumo wetu huu ambao ni wa Excel unavyoweza kuturahisisha kazi ya kuchakata matokeo. Baada ya kusema hapo, sisi ni E&G Technology kama nilivyokwisha kusema, na channel hii tutakuwa tukikushirikisha product mbalimbali ambazo tunafanya
katika career yetu na katika amini tutakushirikisha service ambazo tunatoa, ambapo kwa utaona tunafanya business system development. Kama unahitaji mfumo, tunatengeneza mifumo kulingana na user requirement, lakini pia tunafanya database design and development, lakini pia tunafanya computer and peripheral maintenance, maintenance of computer and its peripheral. Lakini pia tunafanya office documents preparation, unaweza kukuassist katika kufanya kuprepare document yote ya kiofisi. Lakini pia tunafanya office package training, office package training tunatoa training kwa package ya office. Kama unataka kujifunza Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint na package zote, application zote zilizo kwenye package ya office. Lakini pia tunatengeneza Microsoft Excel template design kama hii ambayo tumekuja kuona hapa. Huu ni mfumo ambao umekuwa designed kutumia Excel, Microsoft Excel. Kwa hiyo unaona tuna design templates, I mean templates za Excel kama hii tuliyoona hapa leo. Huu mfumo ni template ya Excel. Ina maana wewe katika operation zako utakapotupa information na maelezo kuhusiana na nini unataka usaidike kwenye Excel, tuna design template itakayokufaa wewe, ambayo itakuwa ina involve different formulas, different functions na kulingana na uhitaji wako. Lakini pia tunafanya system data collection and analysis. Kama unataka kufanya kutengenezwa system, hata kama sio sisi tutakaofanya, lakini tukusaidie katika namna ya kucollect hizo data, lakini pia namna ya kuanalyze, tukupe logical design ya mfumo. Mfumo wako utakuwa una operate vipi logically kwa ajili ya yule atakayefanya physical au implementation.
Lakini pia tunafanya business system consultation. Business system consultation, una biashara au una shughuli ambayo unataka iendeshwe kimfumo, tunaweza kufanya consultation, tunakufanyia consultation na kuona kwamba ni nini na nini unaweza kuhitaji. Lakini pia tunafanya marketing. Katika hii zote unaweza kutuona. Lakini leo tumekuja kwako na Microsoft Excel Template Design ambayo tumeidesign kwa maana kwamba ni mfumo wa matokeo ya wanafunzi katika shule ya primary, lakini iliyodesigniwa kutumia Excel. Na contact zetu ni kama hivi. Namba ya simu ni 0764 27 78 09 na email ni hii. Don't hesitate, usisite kutu follow, kuwasiliana nasi, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuna kikengele utakiona pale kwenye video yako. Ukisha subscribe ugonge kile kikengele ili kusudi tukupe notification kadri tunapokuwa tunaendelea kutoa product tofauti tofauti. Kwa leo zoezi linaishia hapa, lakini tutaendelea kukujuza kadri tunapokuwa tukiendelea kutoa service mbalimbali. Lakini pia usiache kusubscribe, usisahau kusubscribe, maana kwa njia hiyo tutaendelea kukujulisha tunavyoendelea kutoa services zingine na kuweka hapa katika channel yetu. Lakini pia
Lakini niseme pia hii programu ya leo si tu kwa watu wanaohitaji, amini si tu kwa mashule,
kwamba wao ndio wanahitaji uchakataji wa matokeo ya wanafunzi. Hii program kwa kuwa inahusisha basic knowledge ya kompyuta, kwa maana kwamba tunatumia Excel, ina maana hii inaweza kuwa nzuri kwa mwanafunzi anayejifunza Excel kuona kwamba kumbe Excel inaweza kuwepo kwa mapana kama inavyoonekana hapa. Lakini pia si kwa wanafunzi tu, kwa watu wanaofanya research, kwa sababu wakati mwingine tutakuja pia na namna ambavyo tunaweza tunafanya data analysis kutumia Excel. Kwa watu wanaofanya research, hii video na session ya leo inaweza kuwafaa, kwa sababu kupitia kuona kinachofanyika hapa unaweza kuona kwamba ya kwako itaangukia wapi na uhitaji wako uko wapi. Lakini pia kwa wafanyabiashara, maana pia kuna wengine wanatumia database ya Excel kabisa. Namna gani ambavyo unaweza ukautilize ile full service inayopatikana kwenye Excel. Kwa hiyo watu wafanyabiashara kwa upande wa Excel, lakini wanafunzi wa vyuo, lakini wanafunzi pia wanaojifunza Excel na application zingine za ofisi wa kawaida kabisa wanaotaka kufahamu wanaweza kuona kwamba ni vitu gani ambavyo wanaweza wakageni mwishoni katika kujifunza kozi hizi. Hapa iko kwa mapana, si kwa walimu tu au kwa mashule, lakini hata kwa watumiaji wa Excel, kwa sababu hapa ukiangalia vizuri utaona namna ambavyo tumetumia references kwenye sheet to sheet, lakini pia kwenye the same sheet utaona namna tulivyotumia reference, lakini pia utaona jinsi ambavyo tumetumia VLOOKUP function VLOOKUP ambayo tumeitumia ku call hizi information kutoka kwenye sheet zingine. Lakini pia tumeangalia, tumeona relative and absolute reference, lakini pia tumeona ranking function, lakini tumeona vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo mwanafunzi wa Excel anaweza kuelewa vizuri kwamba ni vitu ambavyo yamkini amekuwa akivijifunza au akivitumia partially, lakini kwa mapana haya anaweza akajifunza na kuona kwamba ni vitu vingi vinaweza kufanyika kupitia Excel. Karibuni sana sana sana, lakini msisahau kusubscribe, kulike, kufollow our channel, lakini pia kutupa maoni kwa njia ya simu, kwa njia ya email na hata pia maoni comment katika comment hapo chini ya video hii. Usisahau kucomment kwa chochote na kwa maoni yoyote, kwa mtazamo wako na kwa maswali zaidi.
Usisahau, karibu sana sana, tutafurahi kukuhudumia. E&G Technology, it's our pleasure. Ni furaha yetu kuona kwamba tunatoa service, ni furaha yetu kuona kwamba tuna satisfy requirements za watu. Kwa hiyo karibu sana, tutafurahi sana kukuhudumia. Asante sana.